Bwana Lucas.
Au.
Vipi kaka? Mbona unatembea kama una mawazo sana?
Yaani kweli siko sawa. Unajua shemeji yako si unamfahamu?
Ndiyo namfahamu.
Aliondoka nyumbani leo ni siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Hayupo nyumbani siku ya tatu.
Mna shida yoyote labda?
Hapana, hatuna ugomvi, lakini unajua tena kama wanandoa mikwaruzano hapa na pale haiwezi kukosa. Ila kuondoka kwake ndio kumenitisha, maana ameondoka ashike simu wala nini, amepotea kabisa.
Ah, pole sana.
Sasa asante.
Na labda umeshatoa taarifa hata polisi?
Ya, niliripoti polisi kwa ajili ya masuala ya kiusalama.
Simu ukipiga anapokea labda?
Ya, simu yangu ashiki kabisa. Nipe namba yako pia nijaribu kumpigia simu. Naona hii pia apokee. Na nilikuwa nafikiri tu kuendelea kumtafuta hapa penye nipo naelekea kwa dadake kujaribu kumwangalia kama atapata.
Kwa hili kaka, ningependa nikupe ushirikiano. Twende tukamtafute shemeji.
Asante, nitashukuru sana.
Oh, Shem.
Shemeji.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu ndani.
Hapana, sisi sio wakaaji. Habari za saizi kwanza shemeji yangu?
Salama za nyumbani.
Nyumbani ni kwema japo sio sana. Mwenzangu Shemsa leo siku ya tatu hayupo nyumbani.
Siku ya tatu? Kwa nini hayupo? Kuna shida gani?
Mimi nilijua atakuwa nyumbani kwako huku. Aliondoka tu na hakuna ugomvi uliotokea pale nyumbani. Sema wanandoa mikwaruzano ya kawaida haikosi, lakini kuondoka kwake pia kumekuwa sio kuzuri, maana hayupo, hapokei simu. Sasa ananitia wasiwasi mkubwa, na unavyofahamu Shem, mimi nampenda sana mdogo wako, nampenda kutoka moyoni kabisa.
Hapana Shem, huku kwangu Shamsa hayupo. Toka tulipoachana ile siku kwenye harusi ya mdogo wetu John, sijamuona tena. Hasa unaponiambia hayupo nyumbani leo siku ya tatu, nashangaa Shem.
Oh God. Shem, napitia wakati mgumu sana. Unajua nampenda sana mdogo wako na natamani arudi nyumbani, nisaidie.
Shem, naomba nikuahidi, kwa sababu umeniletea taarifa hiyo na mimi nilikuwa sijui, naomba na mimi nilifanyie kazi hilo. Naomba kuanzia sasa na mimi nianze kumtafuta Shamsa, tujue yuko wapi. Naomba nikuahidi kukupa ushirikiano, lakini pia na wewe endelea kumtafuta ili wote tumtafute kwa pamoja, tujue hatima tunampata wapi.
Oh, come on Shem. Nitafurahi, nisaidie. Mimi niko barabarani kuhakikisha namtafuta mke wangu nampata. Nahitaji msaada wako sana.
Usijali Shem, Pole sana kwa hilo.
Asante, mimi sitokula wala kunywa mpaka nihakikishe nimempata mpenzi wangu, na nahitaji sana msaada wako.
Haina shida shemu.
Uwe na siku njema.
Asante shemu.
Basi nisaidie shemeji.
Ina maana umekufa kweli? Usinifanyie hivyo bwana. Alafu mimi sikujua kama wewe ni mke wa mtu. Amka pana. Amka basi mamangu. Amka bwana. Sasa nitamweleza nani hili jambo? Ah, kipenzi, vipi? Mbona umekuja bila taarifa?
Ndoto unapiga hodi, ulikonisikia?
Sikukusikia kwa wakati. Inakuwaje umekuja bila taarifa?
Taarifa?
Ndiyo, kuna sehemu nitaka niende.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nikiwa nataka kuja kwa mpenzi wangu mpaka nitoe taarifa? System hiyo imeanza lini? Eh?
Hapana, lakini ungeniambia.
Hivi wewe au kuna kitu unanificha? Una mwanamke wako humo ndani, si ndio?
Hapana, sina mwanamke.
Sasa kwa nini unaniingizia mada za kuja kwako mpaka nitoe taarifa? Naomba nipishe. Nipishe niangalie humo ndani kuna nini unachonificha. Nipishe. Nipishe nipite. Wewe vipi? Mbona umeganda hapo kama sanamu la makumbusho? Okay, bye.
Sister.
Samahani, mambo vipi?
Poa, kwema.
Safi, mzima?
Mzima.
Samahani kwa kusimamisha, najua una haraka zako unawahi. Mimi naitwa Peter, si mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Shemsa.
Oh, wow. Jina zuri kama ulivyo wewe. Samahani, mwenyeji mtaa hii hapa?
Hapana.
Okay, sawa. Mimi mitaa ni mwenyeji sana. Sasa, samahani, fanya kitu kimoja, nisaidie namba zako, alafu zeni nitakupigia simu tutaongea. Sawa? Nasema unaitwa nani? Shamsa eti?
Yeah.
Okay. Okay, poa. Namba yangu inaishia na 79. Nitakupigia simu. Sawa?
Sawa, karibu.
Asante.
Kuna jambo linanitatiza na nashindwa nifanye nini. Lakini kabla ya yote ningependa kujua hivi siri ni nini?
Siri? Mbona nipa mtihani? Lakini kwa mimi ninavyofahamu, siri ni jambo au kitu ambacho mtu anakushirikisha kinabaki kuwa kati yenu nyie watu wawili na hatakiwi kujua mtu mwingine.
Sawa. Vipi, unaweza kutunza siri?
Ndiyo, unaweza kutunza siri. Vipi? Kwa nini unaniuliza hivyo? Kuna jambo lolote linakutatiza?
Hapana. Nilitaka kujua tu nini maana ya neno siri. Lakini basi.